Kwenye pitapita zangu zingine kukutafutia kali, mshikaji wangu mwanangu wa dhahabu ambaye tumeadiana, lazima wewe nitakuwa nakupatia zile kali za burudani entertainment, sikuangushi. Nikawa nimempigia Billnas, nikawa nimuuliza uko wapi mwanangu tufanye interview, akaniambia yuko Wanene Studio. So nikawa nimeenda pale Wanene Studio, nikawa nimkuta Billnas yuko anaingiza vocal ya nyimbo yake mpya.
Waambie wasituzoe kabisa, mazoea kuzoeana. Waambie wasituzoe kabisa, mazoea kuzoeana. Hatutaki mazoea, mazoea kuzoeana. Mimi sitaki mazoea, mazoea.
Ikabidi nifanyie interview fupi tu kidogo kwa sababu nilimkuta anafanya session, kwa hiyo ikabidi nimwache. So nikamwomba time yake kidogo tufanye kitu. Billnas, swali la kwanza nikawa nimemuuliza Billnas, kuna rumors ama kuna story mtaani kwamba wewe sasa hivi una date na Nandy, yani unatoka kimapenzi na Nandy. Ni kweli? Kama ni kweli, mbona hujaweka official?
Sio kweli, kwa sababu ni mtu ambao hata na miezi miwili sijamuona, yani sijawahi kumuona hivi zaidi ya miezi miwili. Umeona, last time tumeonana ni hata sikumbuki ilikuwa kitu gani, lakini ni mtu ambao hata sina ukaribu naye wa sana wa hivi na vile. Yani hata hiyo story mimi siku ya kwanza kuisikia nilifurahia, yani nilicheka kwa sababu ni kitu ambacho hakuna namna ambayo utaweza kuniunganisha naye. Ni mtu tu kutana kwenye Fiesta ndio sehemu pekee ambayo tumewahi kupiga picha mimi na yeye. Baada ya hapo hakuna picha yangu mimi na yeye tumewahi kukutana hivi. Ni mshikaji ambao anaweza kusikia wimbo wangu akarekodi clip akanitumia, mimi naweza kusikia wimbo wake hivyo, anaweza ka request wimbo wangu hivyo kwenye tasnia nini. Na kwa sababu pia ni mshikaji wake sana Dogo Janja, Dogo Janja ni mshikaji wangu. Kwa mara nyingine nahisi mara mwisho kumuona nilimuona na Dogo Janja sehemu fulani hivi. Kwa yeye na Dogo Janja ndio mara nyingi wanakuwa sana. Unajua mimi napataga sana hizi story binafsi, natoka na huyu natoka na yule, kwa sababu sijaweka labda mahusiano yangu wazi. Ila siku nitakapoamua bwana huyu ndio shemeji yenu, nambariki, mumheshimu au nini, inaweza ikapunguza kitu labda, kwa sababu mara nyingi watu wananiambia Billnas, mbona nasikia kutoka fulani, kutoka fulani. Wao yani ndio wananipa watu, lakini mimi wala
Hivi Billnas, kwa unavyojua, kutembea na star mwenzako, yani ukawa unatoka kimapenzi na star mwenzako, uongeza nini kwako kwenye muziki wako na katika maisha yako?
kudate na star inaweza ni kitu kizuri kina kwenye tasnia, kwa sababu kwanza mpo kwenye field moja, ni rahisi mwenzako kujua muda huu, akaelewa muda huu yuko studio, tukiwa kwenye tour inakuwaje, show ni saa ngapi, saa ngapi nakuwa hotelini, saa ngapi napumzika. Kwenye tasnia moja nakuwa najua. Lakini pia fan base mnaweza kushare. Kuna mashabiki wake unaweza kuwapata, sio kwa sababu unakuwa kama ni msichana anakuwa wanakuona kama shemeji yao, sio? Na yeye pia anaweza kupata mashabiki kutoka kwako. Pia kibiashara as a couple mnaweza kama couple yenu imepokelewa vizuri, mnaweza kufanya vitu vingi na vikaenda.
Watu wengi wamezoea kukuona kwenye muziki, wamezoea kukuona kwenye matamasha ukiperform, lakini naamini asilimia kadhaa ya watu ama mashabiki zako hawakujui kwenye upande wa mahusiano, hawakujui kwenye upande wa mapenzi.
Mimi katika mapenzi naweza kuwa mjinga sometimes, naweza kuwa zoba kwa sababu mimi nikiwa mapenzi nafumba macho, yani nafumba macho, masikio, kila kitu. Sitaki kusikia kitu kutoka nje ya mimi na mtu ambaye nahusiana naye kwa wakati huo. Kujali hiyo ni sehemu ya mapenzi, na mimi kama mtu ambaye binadamu na hisia na moyo napenda, lazima niwe najali hasa hisia za yule ambaye ninampenda, sio? Kujali hiyo ni moja kati ya majukumu ambayo yani yananihusu, sio? Na nayaweza. Napenda kweli, naheshimu yule nampenda. Nafanya duties zingine kama mtu mwingine sahihi kwa yule anampendaye. Alafu pia na take responsibilities zingine. Mimi ni mtu ambao mimi simzungumzie bana kuonga nini vitu hivyo kawaida katika maisha ya mahusiano yangu.
Wote tunajua mapenzi yanauma, yanaumiza. Billnas, hivi wewe girlfriend wako akufanyia kitu gani kabisa ambacho akirudi kuomba msamaha hauwezi kumsamehe? Yaani kosa gani ambalo akilitenda wewe msamaha wako itakuwa ni ngumu sana kumpatia?
Mimi kitu ambacho mpenzi wangu akinikosea ni ngumu kusamehe. Siwezi kusema sitosamehe tena kwa sababu sisi tuna moyo binadamu. Lakini mimi nikithibitisha na nikaweza kugundua natoka na mtu mwingine au nimemfumania, I say hiyo kwangu mimi, yani mimi swala la neno la kiuni sinaweza kusema kumegewa inaumiza, inastajabisha, inafanya unakuwa mdogo, unawaza vitu vingi sana. Ni bora mtu akwambie bwana mimi na wewe basi, lakini kuliko Kugundua mwanamke wangu anatembea na mtu mwingine na nikathibitisha, au ni kati ya makosa ambayo ni yani sio rahisi kusamehe. Yani hakuna mtu anaweza kuniingia au kunishawishi kumsamehe kwa sababu tayari hata atakavyorudiana naye sina hakika kwamba anaweza kubadilisha. Yani kuna kitu kinapungua. Kingine ni kukukosea heshima. Yani kuna kitu mwanamke wako akifanya kina portray picha mbaya kwa watu wengine, kwa sababu sisi pia ni binadamu, tuna ndugu, tuna nini nini. Hiyo pia mimi siwezi kusamehe. Yani kuna vitu fulani hivi, labda kwa mfano mpenzi wangu mimi amvunjie heshima labda mamangu mzazi, siwezi kuisamehe hiyo. Yani kwa namna yoyote, hata kama mamangu ana makosa nitakuwa upande wa bi mkubwa. Umeona? Yeah.
Swali lingine, hivi ushakuwa na mwanamke upo naye kwenye mahusiano lakini pia ukawa na cheat pembeni?
Kwa kwenye mahusiano alafu nikacheat, ishawahi kutokea. Unajua kuna kipindi uhusiano unaenda, unaambia mtu arekebishe hivi, arekebishe, fanya hivi, fanya vile, uhusiano unakuwa kama dormant kwa sababu unaamua kukubali mwenzio hivi hivi. Sasa zile zinapelekea au zile ugomvi mara kwa mara, mara mmetengana hivi, mnapeana distance kwa muda fulani, alafu na vitu vingine vinatokea wakati labda uko na temper au uko na mawazo mengine au uko na stress, unaweza hapo lolote linaweza kutokea.
Billnas, hivi ukiachilia ngoma yako mpya ambayo umefanya na Mwana FA inafanya vizuri ya Mazoea, hivi ikitokea sasa Billnas inatakiwa achie mzigo mwingine ambao ni collaboration ya haraka haraka, hivi mtu gani ambaye unaona sasa hivi yani ikitokea boom kubwa pap, lazima huyu hapa msanii huyu lazima nimweke kwenye ngoma yangu, nani?
Kwa haraka haraka naweza kufanya labda na Vanessa, hata Joh Makini, Diamond, Alikiba, hao wote ni watu ambao kwa haraka haraka ikitokea nafasi kwa sasa nawaona, lakini wapo watu wengi sana kina Darasa, watu kama kina Roma, watu wengi. Mimi napenda kufanya na watu ambao wameanza muda, umeona kina Young Dee, napenda muziki ya watu wengi, Mr Blue, umeona. Napenda watu wengi muziki wao, kwa hiyo napenda kutengeneza historia kufanya na watu ambao wanafanya vizuri ama wamewahi kufanya vizuri, ili kwenye makabrasha yangu ya track zangu na ninavyosikiliza. Hata mimi pia ni mshabiki wa muziki. Kwa sababu nasikia dai ngoma nilipiga na Blue hii, ngoma labda nilipiga na Roma hii, au ngoma nilipiga na Vanessa, au nilipiga na Joe, au nilipiga na nani, na mimi inaniletea kitu kwamba au ni kati ya wasanii pia ambao mimi nawakubali, sio JMO nani, wako wengi yani wasanii ambao mimi nawakubali.
Mfano na kuulizwa ukagundua kwamba shemeji yako ni mke wa rafiki yako ama girlfriend wa rafiki yako anatoka na mtu mwingine kimapenzi, wewe unawezekana ukalisema wazi kwa rafiki yako ama utatumia njia gani ili rafiki yako ajue?
Hatua ya kwanza mimi nikigundua shemeji yangu analeta mieyusho kwa mtu ambao mshikaji wangu ana malengo ya dhati kabisa kwake. Kwa sababu naweza nikamwambia mshikaji wangu alafu tena nitaenda kumwambia mwanamke wake. Kwa mimi huo mzunguko siutaki, na ukata mzunguko. Mimi naenda kabisa kwa mwanamke wake. Bwana shemeji, sikia, unachofanya sio poa hivi na hivi, yani nenda mchana, alafu nikisha mchana narudi kwa bwana wake namwambia. Kwa hiyo wao wenyewe wataamua kama wataendelea, kama watafanya nini, lakini kama mwanadamu ambao nimetimiza jukumu langu, kwa sababu siko radhi kuona mshikaji wangu wa dhati ama ndugu yangu anajiingiza katika matatizo. Kwa hiyo njia sahihi ambayo mimi kama mimi naiona, bora nionekane muongo au mbea au mnafiki, lakini naanza na yule muhusika. Bwana sikia shemeji, hiki unachokifanya sio poa na ni hivi na hivi na hivi, na mshikaji na mimi nafahamu. Kwa hiyo tafuta namna ya kurekebisha. Itakuwa kama wataachana watafanya nini, lakini uzuri kwamba ni namwambia yeye na namwambia na muhusika mwenzie. Siambii kwa lengo labda achaneni au nini, hapana, lakini hiki unachokifanya sio sahihi.
Mimi ahadi yangu ni kukutengenezea zile exclusive kali za entertainment kupitia hapa hapa Global TV Online. Ahadi yangu ni kwamba lazima burudike, lazima ujue kila kali inayotoka. So mimi ninachofanya ni kukutafutia kali, hizi ni kali. So wewe cha msingi usikae mbali na kali. Mimi lazima nitakufanya burudike, lazima uenjoy kupitia hapa hapa Global TV Online. Asante sana kwa timu yangu ambayo ninashirikiana nao kuziandaa hizi zote kali. Yaani ukiona burudani yote imedondoka kwenye Global Online TV ujue basi nyuma kuna timu yangu. Naanza na Sandra Brown, Amusa Mateja, Amani Madebe, Edwin Lundege, Hilary Daud pamoja na Aziz na Kelvin Mosha. Shout out for you guys, mmeitisha sana. Nyinyi ni timu kali, mnaandaa kali zote zinazopitia hapa hapa Global TV. Wewe cha msingi fanya kila saa, kila dakika, kila sekunde, nenda YouTube channel ya Global TV Online, subscribe, like, comment. Hiyo itanifanya mimi ni kuhudumia habari kali za entertainment kila saa. So wewe, mimi sikuangushi. Wewe ni mwanangu wa dhahabu, mimi ni mwanao wa dhahabu.